Lakini kiprotokali, kwa nini walianza wazee alafu sisi tuje kukaa katikati? Maana yake sisi tubebwe na wazee, maana sisi hatutakuwa na uwezo wa kuwabeba wao. Wacha watangulie alafu sisi watubebe. Naamini ilikuwa ndiyo fikra. Nilichoamrishwa niseme tarjama fupi ya Sheikh Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i pamoja na mifumo ya utohoaji wa hukumu za kisheria. Kilichonipa faraja kwa lugha ile ile aliyotumia mwalimu wetu na rafiki yetu Sheikh Taha, manake yeye wanafunzi wake huwafanya rafiki zake, lugha ile ile aliyotumia kwa kanuni al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir. Hii ndio kanuni. Itakuwa tabu kuona mzigo wa kuku ukasema hapa alipita nyati. Kama mwalimu wetu anasema mabwana wakubwa hawa hawajui, tafsiri yake sisi hatuwajui kabisa. Sasa lakini tumeambiwa tuseme kwa ufupi. Ikiwa kwa ufupi ndiyo kinachohitajika, naamini mimi naweza nikasema ufupi wa ufupi. Unadhani ni kwa nini? Kwa nini hawa? Maneno ya watu wa history, waman waa tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umri. Kwa sisi talabatul ilmi, mara nyingi hupenda kuwaambia wacha tuitwe tu mashehe kwa sababu ya tunapoishi, na mtu asichukie kuitwa sisi mashehe pamoja na kuwa si mashehe. Sisi ni talabatul ilmi kwa sababu ya kanuni al-a'waru fi biladi al-umyani malikun, yule mwenye jicho moja akiishi katika kijiji cha vipofu watupu, yeye ndio mfalme pale. Sasa huko tunakotoka kuna watu huko wa nahnu yaktubuna, hao ndio tunaishi nao sisi, tunaishi na kina hunna taktubu, hao ndio wetu sisi. Kwa hiyo sisi tuna nafuu, tunaitwa mashehe kwa sababu hizo. Na mara nyingi wanawaambia vijana wenzangu, ili tupate maarifa na nafahati za ulama, kwanza tukiri hali yetu. Ukikiri hali yako ni rahisi kwenda kusoma. Kuna watu wameridhishwa na majina wanayopewa na sifa wanazopewa kwamba mabingwa, maprofesa, basi matokeo yake anaridhika, hana muda wa kuuliza asichokijua, hana muda pia wa kukiri na kurejea alichokisema, kwa sababu yeye tayari ni mwana wa chuoni. Faqa ulama alqabu mansibi fi ghairi mawdhi'ihi kalhirri yahki intifakha surat al-asadi. Siku zote haya majina ya vyeo akipewa mtu siye na akalikumbatia lile jina. Mfano mzuri kabisa Imam Shafi anasema ni sawasawa na paka aliyejaribu kujitutumua aonekane kuwa ni simba, lakini yeye bado ni nani? Paka tu, paka tu. Ukizingatia historia ya matukio na watu waliopita, tafsiri yake umeongeza umri ulionao kwenye kile ulichonacho umeongezea. Mwenye miaka 20 akaizungumza historia ya Tanzania kana kwamba na yeye alikuwepo wakati inaundwa Tanzania. Kuwajua mabwana wakubwa hawa ni sehemu katika kujua Uislamu. Hata maneno aliyosema mwalimu wangu Sheikh Ali Muhiddini, mimi pia nayaunga mkono kwamba kumpenda Imamu Abu Hanifa ni katika sunna. Kwa nini? Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni kuwapenda wasomi wanaovyuoni, na Abu Hanifa ni katika wanachuoni. Lakini ukisoma Qur'ani 30 haji, ruka moja nenda 32 haji, utaona dhalika wa man yu'azzimu hurumati llah fahuwa khairun lahu inda rabbi. Yote hayo mliyosikia, yeyote ambaye ataheshimu na kutukuza matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala hajakosea. Hilo analolifanya ni bora sana kwake yeye siku ya Kiyama mbele ya Allah, kwa maana atavuna nalo makubwa kwa kuheshimu hurumatillah. Si kama haitoshi 32 haji, dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ukimwona mtu anaheshimu logo za utukufu na uwepo wa Allah, ni dalili hayo ni katika uchamungu wa nyoyo. Ukimwona mtu anayeheshimu madarasa, ana elementi za uchamungu. Ukimwona mtu anauheshimu msikiti, ana elementi za uchamungu. Ukimwona mtu anaiheshimu Qur'ani, ana elementi za uchamungu. Ukimwona mtu anaheshimu na kuthamini hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana elementi za uchamungu. Ikiwa ni hivyo, ukimwona mtu anamuheshimu na kumthamini mwanachuoni, ana elementi za uchamungu. Katika sha'air Allah huwezi kumtoa mwana wa chuoni aliyeyaelewa maneno yaliyowashinda Waarabu kwa asilimia kubwa, mpaka Mungu akamuandaa mtu kwenda kuwasaidia kufafanua. 44 Nahli, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Maana yake wao pamoja ni Waarabu na Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, lakini bado walihitaji msaada wa mtu kuwasaidia. Leo anatokea mtu Allah amemfungua kichwa, kayafahamu yaliyo ndani, katika mfano alioeleza mzee wetu Sheikh Taha kwamba thumma amatahu fa akbara. Wewe unahusika wapi kwenye aya hii? Kwa sababu aliyoyasema ni Mungu mwenyewe, yeye ndiyo kaua na yeye ndo anatia kaburini. We nani? Sababu thumma amatahu fa akbara, faili ni Allah. Kwa hiyo inabidi mtu akifa tumwache, tumsubiri Mungu aje afanyeje? Amzike. Amatahu huwa Allah wa akbarahu huwa Allah, ndiye fa'il. Lakini kuna watu wameelewa mafuhumu ya hapa wakatusaidia sisi warugaruga, ala, kumbe inatakiwa hivi. Maana yake wale walioelewa waheshimiwe. Lakini hawa walijikita katika sheria kama ambavyo imekuja katika aya nambari 18 Jathia, likiwa ni agizo la Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia la tuhusu sisi. Khitabun linnabii sallallahu alaihi wasallam, khitabun li jamii ummatihi ma lam yatakhassas, thumma ja'alnaka ala shari'atin. Peke yake itutoshe sheria tuliyokuwa nayo sisi, pamoja na kutoitambua na kuipa haki yake. Si sheria ya kawaida. Mwenyezi Mungu aliileta katika sura kama ya nakira hivi, lakini tanwinu ta'dhimi wa tafkhim. Hakusema thumma ja'alnaka ala sharia, ala shari'atin, tanwinu at-ta'dhimi wa tafkhir, kisha tumekuweka Muhammad kwenye sheria. Muniwie radhi kidogo, nitaokota okota vitu kidogo. Sheria ya aina yake, sheria bora kabisa wewe Muhammad, tukaifanya sheria ni kana kwamba ni usafiri. Katika vitendo kuna vitendo ambavyo vinaeleweka maana yake kwa sila, yani ipatikane herufi, kukaa kwa herufi hiyo ndiyo kunakamilisha maana. Lakini jala haihitaji sila, yenyewe inajitegemea. Kuingia kwa ala ni ishara kwamba sheria imefanywa kuwa ni chombo. Rasulullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa akawekwa katika kile chombo. Sheria asiiendeshe, bali sheria imuendeshe. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, ka acha sheria ikuendeshe unakotaka kwenda. Sheria yenyewe akaiwekea bayani, minal amri, inayotokana na dini hii ya Uislamu. Minal amri, sheria hii ni ya dini hii.
Fattabi'ha, ikiwa sura ndiyo hiyo, fuata sheria hiyo. Anaambiwa Mtume Muhammad. Ikiwa anaambiwa yeye na sisi ndio wafuasi wake, maana yake twatakiwa sisi pia tufuate mule mule, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume anatakiwa kufuata sheria na sio nyingine. Wewe unatafuta ya kwako, kwani wewe nani? Kuonesha umuhimu wa kushika sheria ya dini hii. Kulikuwa hakuna haja ya kusema wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kwa sababu ya kanuni ya kiusuli kwamba al-amru bishai'i nahyun an diddihi. Ilitosha tu fattabiha, maana yake hutakiwi kufata kingine. Lakini ujio wa ibara ya pili ni kuonesha msisitizo wa yaya yaliyosemwa nyuma, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Ikiwa wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun katika usulu mafhumu mukhalafa, wattabi uluma alalimin, ndio hawa sasa, ndio mafhumu yake. Ikiwa usifuate fikra, mitazamo, matashi ya mafurafura, maana yake shikamana na wasomi. Na katika wasomi ndio hawa mabwana wakubwa ambao leo tumekutana kusikiliza historia zao. Otosheka ile historia yake, pamoja itakuwa ni kwa ufupi, umjue ni mtu wa namna gani. Mzee Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Tukitaka kutafuta kwenye umri amekufa, ndio umri wetu sisi. Tukitumia akili ya kawaida, manake mimi na Imamu Shafi mimi nimempita. Manake kutoka alipokufa alikuwa aendelee kukua, mimi mpaka leo ishazidi. Akili ya kawaida. Amekufa ana miaka 54 kwa mujibu wa kalenda ya Hijri, kwa kuwa alizaliwa mwaka 150 kama alivyosema mzee Sheikh, mwaka aliyokufa al-Imam Nu'manu ibn Thabit maarufu Abu Hanifa, ambao baadaye wasomi waliokuja kupitia na kumuona alipofikia Imamu Shafi, yako maneno yanasemwa huko, mata al-imamu wa wulida al-imamu, baada ya watu kulia kifo cha Imamu Abu Hanifa na huyu bwana baadaye kukua kufikia alipofikia na kurejea historia yake, alizaliwa mwaka gani? Basi mata al-imamu wa wulida al-imamu, mwaka ule alikufa msomi imamu na akazaliwa mwaka ule ule imamu mwingine. 150 ndiyo mwaka aliyozaliwa Imamu Ash-Shafi Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi, akafariki mwaka 204. 50 na hii 204 maana yake ni miaka 54. Lakini ukikalkuleti katika hesabu zetu hizi za mshahara miladi, maana yake ni kwamba amefariki akiwa na umri wa miaka 53. Khalana, tumeambiwa kwa ufupi na twende kwa ufupi. Historia fupi. Bwana mkubwa huyu alihifadhi Qur'ani yote. Anza hapa. Alafu wewe jitazame mwenyewe na historia hii. Qur'ani ameihifadhi akiwa na umri wa miaka 7 yote. Mimi na wewe pengine hiyo miaka 7 hata madrasa hatuja kwenda. Yeye kashafuta yote. Kwa lugha ya chuoni kafuta. Na yote kaiweka kichwani. Alipotimiza miaka 10 ikawa kahifadhi, maana yake kuanzia miaka 7 plus anaanza kupiga goti kwa yule aliyetajwa na mzee wetu Sheikh Taha, Imamu Malik Ibn Anas, Imamu Daril Hijra, mpaka anatimiza miaka 10 Imamu Shafi kahifadhi ile Al-Muwatta, amehifadhi ana miaka 10. Mimi na wewe tujiulize, tumehifadhi safina? Wakati tunawadharau hawa, tumehifadhi nini kwenye sheria? Na hili ndiyo janga la dunia. Mmoja katika matabi alisema, wa inna min afati dunya kathrata alqurai wa qillata alfuqaha.
Katika janga kubwa leo la dunia, wasomi wapo wengi kule, vijana wanaojua rasti, sika, ajemi, girka, sijui nini, zile sauti makamati. Lakini sasa sheria ndiyo mtihani. Mwaka mmoja niliingia darasani Sofu Thani Al-Furqani. Nakumbuka mwalimu wangu Sheikh Nasir Amri Nasir anajua, nimetoka darasani kufundisha safu al-awwal, nimeingia darasa lile. Mfano huu napenda sana kuutoa. Nikakuta vijana kuna zogo. Nini? Kuna kijana kaleta suali kutoka anakoishi. Imamu akiwa kwenye sajida kahuduthi, yupo kwenye sajida na maamuma wapo nyuma yake, afanye nini? Lakini yupo kwenye sajida. Yupo mtu mmoja, simtaji jina, alisema wale maamuma watakaa, wakiona muda umekwenda watapiga chabo. Lugha hii ndo alitumia, watapiga kwa maana watanyanyua kichwa, yupo au vipi? Fiqh hiyo. Lakini kuna mtu aliwaambia, we ondoka tu, wakiona wamechelewa si wataendelea wenyewe. Wasomi wa dini ni wengi, wanaojua sheria ni wachache. Lakini tunakumbuka katika ule msafara wa Sulhul Hudaibia iliyofanyika baadaye, Mtume masiku yale aliswali kasri, na yeye ndiye aliyekuwa imamu. Alipomaliza rakaa mbili aliongea. Kwa hiyo kuongea, anaruhusiwa kuongea mtu aliyekuwa nje ya swala, na kitendo cha kutoa upepo mchafu maana yake upo nje ya swala, hakuna uharamu wa kuongea. Atimu salatakum fa inna qaumun safaru. Mtume aliwaambia malizeni, si wenzenu wasafiri. Na laiti Mtume angekuwa Mdengereko asingeongea Kiarabu, angeongea pia Kindengereko, lakini alitumia lugha hii kwa sababu ndio ilikuwa lugha yake. Kwa hiyo aliongea jambo dogo sana. Imamu Shafi maisha yake ya kuisoma Muwatta mpaka ikafikia kuwa ameanza kupewa jina kuwa yeye ni kadhi, ambalo watu wa Masri huko mbele tutagusa kidogo, waliliongeza wakamwita kadhi sharia, pamoja na kuwa alikuwa hayupo kwenye kiti hicho cha ukadhi, kuonesha ukali wa akili yake. Kuhifadhi si tatizo, kubeba si tatizo. Umeelewa ulichokihifadhi? Umeelewa ulichokibeba? Ndio yale aliyosema Sheikh Taha kwamba hiyo siyo sunna, mtu akaelewa sunna kwa maana ya kwamba ni dhiddu, kwa maana ya kwamba kinyume chake ni nini? Ni bidhaa. Imamu Shafi mwaka 184, sasa utagawa mwenyewe. Mwaka 184, wakati huu ana ilmu ya watu wa Hijazi. Ndio hivyo ilivyokuwa ikijulikana. Tunaposema ilmu ya watu wa Hijazi, maana yake ni ilmu ya fiqhi ya Imamu Malik ibn Anas, ndio inaitwa fiqhul Hijaz. 184 anakwenda Palestina katika mji wa Baghdadi, anakwenda kukutana na kadhi Sheikh Muhammad ibn al-Hasan Ash-Shaybani, anakaa kusoma fiqhi ya pili ambayo inajulikana kwa jina la fiqhul Iraqi, ambayo ni fiqhi ya Abu Hanifa. Maana yake sasa anapiga miguu yote miwili. Wewe uliyejua fiqhi ya Imamu Shafi peke yake ndiye unaitusumbua mtaani. Wewe uliyejua fiqhi ya Imamu Maliki peke yake ndiyo katika watu wanaotusumbua mtaani, kwa sababu hukijui kingine. Ukisikia hicho basi unaona huyu mwingine kakufuru. Na nyinyi ni mashuhuda, walimu zetu mupo hapa. Zipo kauli mbili, kwa mfano katika zakatul fitri mfano, na hizi zote zina falsafa na maelezo mapana kabisa.
Ipo kauli kwamba zakatul fitri ili ibaki katika jina lake zakatul fitri itolewe kabla ya swala, na ikitolewa baada ya sala kwa mujibu wa ile hadithi hiyo inabaki kuwa ni sadaka ya kawaida. Lakini imekuja kauli kutoka kwa ulama Ushafiia akiwepo Imamu Nawawi kwamba lakini kama mtu alikuwa ana uwezo ni mukasir, hili linabakia kuwa deni. Suala kwamba inahesabika nini sio kazi yako, kwanza lipa deni. Fadainullahi ahaqu an yuqda, ikipita lazima ulipe. Kwa kuwa hii uijui utaanzisha gogoro. Anatoa fiki za bid'a, hili ulijui. Wa a'lamu nnasi man ya'khudhu ilma nnasi ila ilmihi. Hebu soma haya madhahib. Ndio maana ulamaa walileta hizi fiqh muqarrara. Mfano wa pili, sisahau tuliposimama na kwenda kusoma fiqh ya Ahlul Iraq ambayo inaitwa ni fiqhul Hanafi kwa Sheikh Muhammad Ibn al-Hasani Ash-Shaybani mwaka 184. Kuna suala la iddatul mafqud, mfano mwanamke aliyepotelewa na mumewe, ambayo ida yake wanawachuoni wameitaja katika sura mbili. Wakataja kwamba ida yake atakaa kusubiria miaka 4, na hii ndiyo kauli walioishika wengi. Lakini ipo kauli katika baadhi ya wanawachuoni wa Hanabila na Malikia wakaeleza ikiwa kupotea kwa mume dhahiri yake ni uhai, akae miaka 90, lakini 90 si kutoka pale alipopotea, kuanzia alipozaliwa. Kwa hiyo kama alikuwa na miaka 50 ana deni la miaka 36. Hili likitokea watu wataliona jipya, lakini kuwa una udugu na vitabu, ukikaa na udugu na vitabu utaona hizi ni kauli mbili na kila watu wameitolea hoja kauli yao. Alisoma pale kwa Sheikh Muhammad maarufu El-Qadhi. Wale wanaokumbuka wale wanafunzi wawili aliowataja Sheikh Ali Muhiddin wa Sheikh Abu Hanifa, ndio wale wale ambao mara moja inaelezwa alitoka nao kwenda kufata mahitaji. Moja katika maumbile ya Abu Hanifa alikuwa mfupi mfupi, lakini walikuwa wanafunzi wanaishi naye kama sisi tunavyoishi na Sheikh Taha, maskhara mengi. Mara moja, kisa kidogo, jumla itiradhiya la mahalla laha min al-i'rabi. Mara moja wale vijana wamefatana na shekhe, walitazamana. Walipotazamana wakaanza kucheka. Walipocheka aliwauliza, malakuma, nyinyi watoto mnacheka cheka nini? Watoto walimwambia shekhe, anta kanuni baina lamil alifi, wewe tunakuona kama kinuni kilichokaa katikati ya lamu alifu. Imamu akawaambia, fasta walaula nunun la kuntumala, kama si hiki kinuni kukaa hapa nyinyi mngekuwa la bi maana la shay'a. Heshima tunazozipata mtaani kwa sababu ya hiki kinuni mnachokidharau hapa. Aliyekuwa akitoa ibara hizi ndiyo huyu Qadhi Sheikh Muhammad Ibn al-Hasani Ash-Shaybani. Baada ya hapa tunakwenda kwa spidi kidogo. Alirudi tena Maka, akakaa pale miaka 9 akisomesha kile alichokijua. Bado hakuna ulimwenguni madhhabu ya Imamu Shafi'i. Karudi Maka anasomesha fiqhi vile alivyojua, ambazo hizi ukisoma katika history fiqhu ya Imamu Malik wanaita wenyewe ni alfiqhu bil adilla, wakiita hivyo. Na fiqhi ya Imamu Abi Hanifa wakaita alfiqhu bil adillati warrai. Na ndio baadhi ya watu wanaikataa fiqhi ya Abu Hanifa huku mitaani kwetu, wanasema ni fiqhi ya kiakili zaidi, alikuwa ni mtu wa falsafa. Kwa hiyo wanamuona Imamu Abu Hanifa hana jambo. Lakini sisi ambao tunafuata madhehebu ya Imamu Shafi, yeye mwenyewe mbona alimsifu yule? Alisema laqad zana albilada wa man alaiha Imamu lmuslimina Abu Hanifa biadabin wa ahkamin wa fiqhin wa ayati lqurani ala sahifa. Imamu Shafi anamsifia yule, wewe huku unamuona mgonga urimbo hana jambo. Kuwadharau mabwana wakubwa hawa wawili, sababu yake ni moja ya mawili, kama sio tatu: ima huwajui, ima huna adabu. Na yote yatakuwa hapo. Ima huwajui hawa ni nani, ima we huna adabu, umetoka katika mikono sio salama. Mwaka 195 alirudi tena Baghdad Imamu Shafi. Alirudi tena Baghdad Imamu Shafi mwaka 195. Pale hakwenda tena katika uendaji wa kwanza wa kwenda kusoma, alikwenda kufanya kazi ya dini. Baghdadi ni katika Iraq, na Iraki ndiko alikozaliwa Imamu Shafi katika mji unaoitwa Gaza. Nyinyi mnaojua Kiarabu mnaita Gaza, sisi akina nahnu yaktubuna tunasema Gaza. Kwa hiyo karudi kwao, na Waswahili wanasema mtu kwao. Na kwenye dawa Mtume anasema fabda biman taul, Qur'ani inasema waandhir ashirataka il aqrabin. Baada ya kujua karudi kwao. Kama natania vile, lakini ndo ninasema kama natania. Sasa hivi nyie kwenu mnakwenda kufanya dawa kina Kundecha? Au baada ya kujua ndo mnang'ang'ania Dar es Salaam tu kakangu? Na kwenu muende. Malesh. Pale Baghdad katika kumbukumbu ndipo alipoanza kuandika vitabu vyake viwili maarufu. Kitabu kinachoitwa Ar-Risala alianza kukiandika akiwa Baghdad, na kitabu kinachoitwa Al-Hujja ambacho baadaye alikifanyia tankihi kule Masri na akakibadili jina, leo kinaitwa Al-Ummu, wakati ule kikiitwa Al-Hujja. Baghdad ndio alianza kuandika hivi Ar-Risala na Al-Hujja. Katika Ar-Risala ndipo ilipoongezeka nafasi yake kuonekana muasisi wa fani ya usuli al-fiqh, kwa sababu ndani ya Ar-Risala aliweka misingi ya somo la usulul fiqh ndani ya kitabu Ar-Risala, pamoja na kuwa haikuwa katika abwab munadhama, lakini ile isharat ilikuwa ikionekana, na ilikuwa logo kuu ni ibara an-nassu ma'khudhun wa dilalatu an-nassi mu'tabara. An-nassu ma'khudhun, dalili haitupwi, dalili lazima ichukuliwe, lakini inapokuwa kuna dalili lazima tutatafuta dilalatu nas. Sasa dilalatu nas mu'tabara itategemea nasi. Sasa wewe waielewa an-nas huku kwenye madhhabu ya Imamu Shafi upande wa istilah, neno nas maana kwa ufupi kutokana na dakika tungeeleza kama maana tano, lakini wacha tuchukue mbili tu. Neno nas kwenye madhhabu ya Imamu Shafi, tunaposema neno nas, imma itakuwa dalilun yurshiduka ila alhukmi, hata kama sio aya. Pamoja na kuwa mu'dhamu ya ulama wa Maliki wanaposema nasi ni Al-Qur'an, na mu'dhamu ya watu wa Hanabila wanaposema nasi Al-Qur'an wa Sunna. Lakini kauli yenye nguvu, an-nasi huwa dalilun yurshiduka ila al-hukmi, ni dalili ambayo inakubeba na kukuongoza kufikia katika hukumu ya kisheria, ni nas. Lakini pia wanaita nas kwa maana ya kaulu sahibil madhhabi, pia inaitwa nas. Maneno yake mwenyewe Abu Hanifa katika masala fulani yanaitwa nas, maneno yake mwenyewe Elai Imamu Shafi yanaitwa nas. Na ndiyo maana tunapozungumza ulimwengu wa ikhtilafu, tunapozungumza ulimwengu wa ikhtilafu katika masala ya fiqh, sio jambo langu, sigusi. Wakaigawa wanawachuoni ikhtilafu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ikhtilafu almadhahibi wa ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi.
Kuna ikhtilafu almadhahib, kwamba vipi kapita imamu huyu, imamu huyu, imamu, lakini humo humo kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa pia utawaona wasomi wafuasi wa madhhabu hiyo, kuna baadhi ya maeneo wametofautiana, wakaita ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Baada ya hapa mwaka 199 na kusudia hijri, na finya finya kutokana na dakika, na uzuri wa maiki ni kuliko koni ya Baharesa kwa utamu, na sisi wengine magari yetu ya Kichina kadiri ya anavyotembea ndio yanazidi nguvu. Sheikh Muhammad, ukiniacha mimi nitafika saa 10 hapa, sijawahi kuchoka. Alipofika Masri ndipo alipoanza kurejea tena marekebisho na kutengeneza kile kitabu Ar-Risala na kukirudia kitabu Al-Hujja. Hapa Masri Allah subhanahu wa ta'ala alimfungua Imamu Al-Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi kugundua kitu kwamba annal ahkama ash-shar'iyya mabniyatun ala masalihin nasi, hukumu za kisheria zimewekwa na msingi wake mama kuangalia maslahi ya watu, kama alivyosema leo katika kitabu cha Qawaid al-Imamu Sa'di, ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wad-dar'i lilqabaihi. Na ndipo alipobadilisha na kupatikana sasa hiyo kauli inayoitwa kauli jadid. Katika baadhi ya masala wanasema wanawachuoni, awali alifanya marekebisho zaidi ya masala 10 na kuleta kauli jadid. Na hapo ndipo alipotoa kauli yake maarufu kwa wasomi wa sheria. Baada ya hayo alisema innahu la yanbaghi addu alqadimi min almadhhabi, innahu la yanbaghi addu alqadimi min almadhhabi. Ukweli ulivyo, haitakikani watu kuhisabu kauli yangu ya zamani kuwa ni katika madhehebu yangu. Baada ya marekebisho hayo, tunakimbizana na muda. Niseme walau matatu kama si manne katika zile au ile manhaji ya Imamu Shafi katika istimbatatu sharia, kwa sababu tumeambiwa ufupi na mimi nasema ufupi wa ufupi. Yale waliokuwa nayo wenzake waliotangulia ndiyo aliyoyashika, ambayo leo walimu zetu hawa wanatufundisha zinaitwa masadiru tashrii. Ukisoma kwenye sheria zimegawanyika, na sio kipande changu kwamba masadiru tashrii zimegawanyika. Kuna masadiru tashrii almuttafaqatu alaiha na kuna masadiru tashrii almukhtalafatun fiha. Hao waliosema yako 9, hao wanasema yako 10, lakini kwa sisi talabatul ilmi kipo kitabu kidogo kwa msingi kinaweza kikatusaidia kwa kigumu kigumu, kitabu cha ilmu ya usul alfiqi cha Sheikh Abdul Wahhab Khallafi. Kidogo kile kigumu gumu kidogo, lakini kwa sisi talabatul ilmi kitatusaidia. Sasa anaanza Imamu Shafi'i msingi wa kwanza wa kutohoa hukumu za kisheria nambari 1 ni Al-Qur'anul Karim, ambayo mnakumbuka wasomi kama walishasema hapa, sikutaka kupita kwa sababu walishasema wazee hawa kwamba Imamu Shafi kasoma kwa Imamu Malik, ndio ile kahifadhi Muwatta, lakini ndiye mwalimu wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Lakini Imamu Ahmad bin Hanbal ndiye aliyesema khudhu min ilmi hadha shab min Misra, chukueni elimu za bwana huyu. Fatwa alizozitoa Misri zilikuwa zina futuhati kubwa, ambayo kwanza ilikuwa msingi ni Qur'ani, kisha as-sunnatul mutahhara. Hapa kwenye viwili hivi, ikiwa tayari niashirie, Hapa kwenye Qur'ani na Sunna ndipo tunapokwenda kugongana na kupelekea kuwatukana wanawachuoni. Suala la aya ama hadithi kutohoa hukumu kutoka humo, kuna sura mbili mpaka tatu. Binassin sarihin sahihin, binassin sarihin sahihin, kwa dalili iliyo wazi, kwa kukitaja kitu kwa jina lake. Isitoshe sio nasi tu, iliyokuwa sahihi, kwa kuheshimu sasa kanuni ya watu wa sheria, la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Dalili iliyo wazi sahihi, wanatohoa sheria hapo. Binassin sahihin mulamihin, ay binasi watalmihi. Inawezekana ikaja kwa ishara. Allah kulitaja jambo moja kwa moja, kataja kwa ishara. Hii ndio misingi mama katika upande wa aya na hadithi katika kutoa sheria. Lakini upande wa hadithi, Dr. Ahmad Shuaib alipokuwa akielezea masala ya hadithi dhaifu, alisema masala ya hadithi dhaifu ni masailu ijtihadiyya, kad yakunu alhadithu hasanan am sahihan inda ba'dhi alulama wa yakunu hadha alhadithu dhaifan inda ba'dhi alulama. Na hapa napo palizalika kitu ikhtilafu, kwa sababu hadithi aliyoiona huyu sahihi inawezekana mwingine akaiona dhaifu. Kosa. Uongo ni tabia, lakini kutokea kuongopa ni hali. Sio kila aliyeongopa ni muongo. Inawezekana mtu akaongopa, lakini sio tabia yake uongo, imetokea tu leo. Ndio maana wakasema wenyewe kad yakdhibu swaduku kama kad yasduqu alkadhub. Inawezekana muongo akapatia siku, na inawezekana mkweli akaongopa. Wakati tunawashambulia hawa, tumeshindwa kuelewa msingi wa hili jambo umesimama wapi. Ikiwa ad-dinu mabniyun ala almasalihi fi jalbiha wad-dar'i lilqabaihi, hakuna gogoro katika masailu usuliya. Muda si urafiki, na dakika 1.5 ya kumaliza, na ndiyo kwanza nahisi jasho linachemka, ujana huu. Na kukumbusha, mwaka 204 amefariki Imamu Shafi akiwa na umri wa miaka 54. Umri wetu sie. Swali tu, wewe umeelewa nini? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Yusuf, faida yake nini wakati ni wa kwake yeye? Maana yake kazi ya dawa lazima ufanye reference nyuma, lazima urejee nyuma kuona waliofanya kazi wamefanyaje. Wewe uliyesoma leo ukawaona wa nyuma wote hawana maana, na ukaja na manahiji zako jadida zote za kwako wewe, wewe una mipango ya kuharibu. Kama nitakuwa nimeelewa vizuri, khairul quruni qarni, wenyewe wanasema innal hukma ala al-aghlabiyya. Maana yake wale waliokuwa mwanzo wametangulia, kadiri tunapokuja huku juu, basi maana yake ndiyo ule uzito wa fahamu na maarifa ya dini inashuka, lakini kadiri tunaporudi nyuma ndio inazidi uzito wa maarifa. Haiwezekani wawe hawajui watu kama wale waliopatikana katika al-qurunul mufaddala, alafu wawe mabingwa waliozaliwa katika kipindi hiki cha Mzee Mkapa. Akili haikubali. Kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume arejee kwa mitume waliotangulia katika dawa. Na mimi nawaasa talabatul ilmi wenzangu, tunapofanya kazi hii ya dawa turudi kwa kibarul ulama al-aimma, lazima tuwarejee hawa. Hatuna njia ya kuwakimbia, Hatuna la kwetu. Alipofika Imamu Shafi, niseme taratibu wasikasirike akina Sheikh Twaha, na imani ya walimu zetu hawajafika. Alipofika Imamu Shafi kwenye mafuhumu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, hata mashehe zetu hawakufika. Wao wenyewe wamekopi na kupesti hapo, na pengine maneno yao ndiyo yaliyozalisha mafuhumu zaidi, kwa kuwa ni hivi, akaona kitu kupitia kauli zao. Wimbi la sasa, nilisema mara moja, Sheikh Abdallah Bawaziri, nakushukuru mzee wangu kwa sababu uliyasema haya naona kwa vitendo. Nilishuhudia mtu mmoja anasema inawezekana zakatul fitri tukakusanya kwenda kusomeshea watoto. Katoa fatwa nzuri. Mzee wangu mmoja amekufa akiitwa Mzee Salum Saidi, sema maneno yako mazuri lakini hayana maana. Zinatoka fatwa za ajabu ajabu. Kwa hiyo niwaombe wazee hawa bado wapo, na mimi nina uhakika mnakwenda kufa, kina Sheikh Nasir, kina Sheikh Abdallah, nyinyi mtakufa. Sisi vijana wenu tukipata zali la kuwepo, tujiulize tunatosha kuitwa mashehe? Kama hatutoshi tusomeni, tuache kuridhika na sifa kwamba shekhe shekhe, wakati wazee wanaondoka. Wakiondoka hapo sasa wazee, sisi itakuwa balaa. Ikiwa hawa wasomi leo wapo, hali ndiyo hii, wakiondoka hawa itakuwaje? Tujifikirie. Wewe uliyemaliza mutawasit na shahada yako ya tauhidu, uluhia, rububia na asma'i wa sifa, ukajiona tayari, jifikirie. Ikifikia sasa wakati huo wewe ndio shehe kweli, unatosha? Kama hautoshi soma, usione haya. Hata kwa siri bora usome tu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.